This is UWM Studio.
Watafuta faida duniani, lakini sasa mmechoka. Hii anatembea kama mjinga mjinga, anakula kama mjinga mjinga, anafikiri kama mjinga mjinga, haeleweki kama mjinga mjinga. Wewe acha hayo, sio mjinga, wengine ni hobi. Karibu katika kipindi cha Hapa na Pale. Majina yangu Ezekiabuzubona, aka Muhangazahalisi wa huku kwetu Ngara. Kipindi cha Hapa na Pale bwana, leo nimeamua nizungumze na nyie katika hali hii. Kama unavyoona hali ya hewa sio nzuri sana, lakini haina shida. Nimefika hapa nitaka kuzungumza kitu kimoja. Wapendwa, tunawaonaga watu wakina yellow. Kuna na wengine huwa tunawaona wanapita kuuza bidhaa mbalimbali. Lakini kwa leo mimi nataka nizungumze habari ya watu wanaopita masoko na miji kadha wa kadha kuuza vitu, ikiwemo na hao wakina yellow. Kuna watu wanaouza madawa, wanasema ni madawa ya asili, wakati kuna na wengine wanauza vitu. Sasa hao watu, ndugu wapendwa, wakati mwingine wanatuona kama vile sisi ni wajinga. Yaani akiona unatembea, akaona unazungumza, akaona yani pointi zako zote anaziona kama vile ni za kijinga, halafu anakuita mjinga. Si kama mnanielewa au hamnielewi. Ni kwamba hao akina Yero bwana, kwanza mimi nawashangaa kitu kimoja. Wao wanasema wanauza sijui ni sendo, si niseme ni sendo, si wanauza vitu gani, lakini wao wanavaa katambuga. Sasa unajiuliza hivi, kama kweli hiyo bidhaa unayouza ni bora, kwa nini na wewe usiitumie? Yaani hapo hapo unauza bidhaa bora, tena unabembeleza, oh bwana, hii nzuri, yani hii inakufiti vizuri, halafu anakupiga hiyo bei, utasema kwamba hapa kweli nimepata. Ukivaa hicho kisendo mara mbili kinakatika. Kikikatika, kesho akija anakuja na lugha nyingine. Sasa tukiachana na hao akina Yero Wamasai, unajua Wamasai mara zote walikuwa wanasema kwamba Wamasai eti huwa ni wajinga, lakini huwa wao ni wajanja. Ndio maana nakwambia hivi, wakati mwingine sio kutembea taratibu, kuongea machache, Yaani zile tabia zinazoonekana kama vile hazinaenda haziendi, wakati mwingine ni ujanja. Sasa tukirudi kwa wale ambao wanatembeza vitu sokoni, hivi mimi najiuliza kwamba wakati mwingine nyie mnaotembeza madawa ya asili, na nyie naweza nikasema hivi, mnatutapeli. Nyie mnaotembeza madawa ya asili kwenye madumu, wengine mnaenda kwenye buchupa fulani fulani hivi mnafunga humo, mnakuja mnapita, nasema madawa, mnakuja na maspika yenu, mnakusanya watu. Haya ni madawa yanatibu malaria, yanatibu kifua, UTI sugu, nini si kipanda uso, si vitu gani? Wanaorodhesha magonjwa zaidi ya 200 kwenye chupa, halafu wanakuambia expire 2050. Lakini ndugu yangu, chukua hiyo dawa uende ukaitumie nyumbani, haitafanya kazi. Jamani, kama kuna mtu aliwahi kutumia hizo dawa wanazozitembeza hao, akaenda nyumbani akaitumia akapona, naomba mcomment nione wanao comment ni wangapi wanaosema kwamba wale walipita wakaniuzia dawa ya hizi dawa wanazotembeza kwenye machupa, mimi nikapona. Jamani, Muhangazahalisi, mimi siko hapa kwa ajili ya kuvuruga biashara ya watu, lakini pia naweza nikawa hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kawaida.
Isitokee mtu akasema oh, mimi nalipa leseni. Leseni si kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kama unatuuzia hatuponi, tusiseme. Ni kweli uzeni madawa. Ila mimi Muhangazahalisi nawaambia hivi, hamjawahi kuniuzia dawa ikafanya kazi. Na mnapanga 10,000, 50, 20, 40. Mganga mzuri huwa anafuatwa. Mbona hatujawahi kuona waganga wanatoka Bugando wanakuja na Panado, Chloroquine wanatembea nazo barabarani kwamba tunauza, tunauza, tunauza. Mbona hatujawahi kuona? Mbona hatujaenda wale Seketule, mbona haijawahi kuhama wakaleta manesi wakawa wanaenda na vyombo wanasema sisi tunataka tuangalie wagonjwa wanaotaka kujifungua. Ndiyo maana nyie mnaotembeza mnajifanya mnatembeza madawa. Mimi nawaambia hivi, hayo madawa yenu takuja tuwaambie shirika la nini ile waje wafuatilie waangalie, je, hayo madawa yenu yako sawa? Na kama yako sawa, fungueni ofisi mkae huko, mtawakuta. Sambamba na wale watu ambao wanaingia sokoni wanasema wanauza vitenge, nguo za special, hususan vitenge. Wanasema akina mama ndio wajinga. We mama, hii hapa 20,000 badala 20 nakuze 5,000, 5,000 bei sawa na bure. Karibu sogea hapa we mama, we mama, tumewapendelea. Halafu hawa jamani wajanja wanafika paka sehemu wanaimba mama, yani wanachukua zile nyimbo ambazo zina mpamba mama ili kusudi mama asogee. Mnafanya kazi ya kuuza vitenge, mnawatapeli akina mama, halafu mwisho wa siku mnaenda kuvunja ndoa za watu. Mama anaenda na vitenge, nyie vitenge mmekikunja, kumbe ni kimoja, mmekikata mkakunja, mkakata mkakunja. Ukimtupia viwili anajua amenunua pea mbili, jumla vitenge vipande vinne, kumbe ni vipande viwili. Umechukua kitenge pea hii na pea hii ukakata mara mbili, iko kakunja ukaweka huko, ukichukua hivi ukashika hivi pea mbili, kumbe ni pea moja, vitenge tofauti. Mnachukua vishati vibovu vya hovyo hovyo, mnarusha 2,000, 2,000, bei ya mwisho 1,000. Akifanya hivi, yani unatupia unasema na 950. Ikishadondoka kule, unamwambia wewe mama, hiyo nguo nataka hela. Imeshadondoka chini, nataka hela. Wakishindwa kulipa, mnawakamata, mnaanza kuwapiga. Hivi nyie mnaofanya biashara ya kurusha nguo, kama kweli mnafanya biashara, kwa nini msifungue maduka? Sifungue maduka. Fungueni maduka. Hao vijana na watoto wawe wanawakuta wapi? Madukani kwenu. Hiyo nalo ni jambo ambalo mimi niliona kama Muhangazahalisi, nikaamua nije niseme hapa. Msije mkasema kwamba Muhangazahalisi anapapukia vitu, anafanyaje. Jamani, mimi naongea vitu wala sio kwamba ninapokuwa naongea hivi mimi ni mtetezi sana wa watu wa chini au watu gani. Naongea vitu kulingana na tabia ninazokuwa naziona mitaani, na hiyo ndio kazi yangu. Usije ukaniuliza aliyekupa hiyo kazi ni nani, kwa sababu hata anayenipa mshahara wa hii kazi humjui. Huwezi kuwa unatembeza kitu sokoni, mitaani, wapi, barabarani, ukatuambia kwamba hicho kitu ni bora. Yaani haiwezekani hata kidogo. Yaani mbona wale wanaouza nyanya hawatembezi nyanya? Wale wana hiyo biashara ya viwandani hiyo, hususan biashara inayotoka viwandani. Kiacha wanaouza madawa asili, hawa wanaouza biashara inayotoka viwandani kwa kutembeza ni wahuni, ni wezi. Yaani nyie kunikamata Muhangazahalisi hapa, mmenitupia kitu ili nikinunue nikashindwa, mkanikamata mkanisumbua mkanigusa mkono. Ni jambo la kawaida. Na hawa watu, kuna baadhi ya watu anaogopa kwenda mpaka kituoni kujieleza, hata kufika kwa mtendaji wa kijiji ni shida. Anaamua ende nyumbani akagombane na mke wake. Kama ni mtoto anaamua basi mimi ngoja nitoroke, kwa sababu baba alikuwa amenipa hela nikaemee chumvi na sukari. Hatimaye amekutana na nyie, mmemdanganya, mmemuzia kitu fake kama wale wa miaka ile dhahabu.
Mimi nimetoka hapa nikaenda, nilikuwa nimekaa na mzungu. Baada ya kuwa nimekaa na mzungu, gari kapata ajali, nikabaki peke yangu, akawa amepoteza dhahabu, nimeiokota hii hapa. Kwa hiyo badala nataka niipeleke benki, sipajui, naomba unipe 800,000. Halafu hawa watu wanaruga wewe, hawa matapeli wanaruga hawa. Rafiki zangu wote mnaomwangalia Muhangaza Halisi, nataka niwaambie hivi, ukikutana na mtu wanajifanya wanatembea unakuta wamevaa vizuri. Siku hizi matapeli wanavaa vizuri, wanapiga suti, sio kama Muhangaza Halisi hapa. Wanapiga suti, wanapiga miwani, unakuta saa nini, tai. Halafu anakubembeleza na kuambia, mama samahani, mimi naomba, niko naomba na msaada wako. Hivi unafikiria hivi mtu umevaa suti unaomba msaada kweli? Mtu umevaa suti, umepiga suti, unaomba msaada? Msaada gani? Mtu aliyepiga suti anatakiwa kwanza kikanuni, suti ina sheria zake. Wewe umepiga suti unapita mitaani, porini, kama hapo unapita, unaenda afu unaomba msaada. Unasema nimepotea, nilikuwa naenda hospitali moja inaitwa Kilimanjaro nini, si kama gani. Umepotea. Ukiangalia huyo mtu yuko kusini mashariki mwa nchi. Ukisikia watu wanaowataja ni watu wanaowataja tofauti kabisa na mazingira aliyopo. Halafu anakuambia naomba msaada unipeleke sini na nini hapa kwenye begi nilikuwa na simu hii, simu naiuza sini na nini na nini. Kumbe anataka akuingize ndani ya 18. Anakuuzia simu hatua mbili unakamatwa na wengine wasiowajua. Hapo hapo anakupiga pingu. Wakikupiga pingu wanakwambia sasa, ili tusikupeleke kituoni, hebu toa 200,000. Hii imeenda. Ye matapeli nyie mnaojifanya mnatembeza madawa kina yero, madawa fake hayafanyi kazi kwenye madumu, kwenye mikoba yenu hiyo. Marufuku. Muhangaza Halisi inawachunguza. Mnaokwenda mnajifanya mnarusha vitenge sokoni, si mnafanyaje vitu gani? Tunawaona. Msifikiri hatuwaoni. Sio kwamba sisi tunaangalia kama wajinga wajinga, sisi ni wajinga. Tunawaona. Na majirani zetu mnawatapeli. Mkishindwa kunitapeli Muhangaza Halisi, jirani. Mkishindwa kumtapeli jirani, ndugu mtoto wa fulani. Mnafanya biashara ya kucheza kamari. Chezeni kamari, njaa itawapiga. Kesho tutaona nyinyi majambazi. Bila kuchelewa, Muhangaza Halisi hapa nilikuwa naongea. Nipende kuwaomba radhi kama kuna nilichokizungumza kinachokuhusu, naomba niwie radhi kwa sababu ni sehemu ya kazi yangu. Ni sawa na mtoto wako kwenda shuleni akachapwa na mwalimu kwa sababu ameshindwa kufanya hesabu vizuri. Kwa na mimi naomba ukinichapa unilegezee kibao, usinione kama vile adui sana, maana yapo haya ni mambo ya kawaida, tunajua yalikuwepo hata enzi hizo. Watoza ushuru wa akina Zakayo walikuwepo, walikuwa hawatozi ushuru vizuri, lakini mwisho wa siku Mungu alikuja akaona, akafanyaje? Akaamua akawasamehe, maisha akafanyaje tena, akaenda kula na lunch time. Kwa hiyo naomba subscribe, naomba share. Muhangaza Halisi niko tayari kukosolewa pale ninapokuwa nimekosea. Sio kwamba mimi ni mwanasheria kwamba nikisema hili linaenda kutekelezwa basi serikali watakuja, watakukamata, watakuweka pingu kwa sababu ya Muhangaza Halisi. Hapana. Muhangaza Halisi mimi siko huko. Naomba msinielewe vingine. Naomba muone kama vile mimi Muhangaza Halisi ni sehemu yenu kabisa, sehemu yenu kabisa. Kama unataka kufanya biashara, nenda kafanye biashara, kwa sababu anayetakiwa kuangalia hayo sana sana ni serikali. Lakini mimi hapa ni upande tu wa burudani. Asante. Asante.
This is UWM Studio.